Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Huyo ndio Yesu tumemleta leo hii.
Oyo nere Yesu tokoreta rero.
Huyo ndio Yesu tumekuja kutangaza.
Nere Yesu twachire koraria.
Huyo ndio Yesu anabadilisha watu.
Nere Yesu ogonchoreria abantu.
Huyo ndio Yesu tumekuja kumweneza.
Oyo Yesu nere twachire komwena.
Hakuna mwingine kama Jehova.
Onde taiyo buna Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Hakuna mwingine kama yeye.
Onde taiyo buna ere.
Ndio maana tuko hapa kwa sababu ya Jehova.
Gekora tore iga ase encho ya Jehova.
Ndio maana tuko hapa kwa sababu yake.
Gekora tore iga ase eng'encho yaye.
Hakuna mwingine kama Bwana.
Onde taiyo buna Omonene.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Watu wa mji wa Ekerubo, nataka nikwambie ya kwamba pasipo huyu Yesu, pasipo huyu Jehova, pasipo huyu Bwana, hakuna mahali tutaenda.
Abantu b'omochi bw'Ekerubo. Naete gotebia ng'a Yesu oyo ataiyo. Yesu oyo ataiyo. Lazima yo ataiyo. Ande taiyo torachi.
Na ndio maana kila wakati tunakimbilia yeye pekee, maana ni yeye mwokozi wetu, maana ni yeye anatusaidia, maana ni yeye mwokozi wetu.
Gekora kile ngaki. Tokomominyokerera. Gekora nero omotoori oito. Nero ogotokonya. Nero omotoori oito.
Hakuna mwingine kama yeye.
Taiyo buna Bwana Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya.
Praise the Lord.
Yesu abakwe.
Tuko hapa wana Deliverance Church.
Igo tore aba Deliverance Church.
Tuko hapa tu chini hapa.
No tore iga amate.
Tuko chini ya Reverend Christopher Hapanga ambaye yuko pamoja na sisi.
No tore nse ya Reverend Christopher Opanga.
Tunatangaza Yesu peke yake.
No tokorari Yesu bweka.
Tunatangaza injili ya Yesu pekee.
Tokorari enchiri ya Yesu yoka.
Tunamtangaza Yesu peke yake.
Tokomorari Yesu bweka.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Nashukuru kwako wewe ambaye uko hapa.
Nairane Nyasaye mbuya mono iga.
Uko hapa wewe ni Mkatoliki.
Igore iga iga.
Uko hapa wewe ni wa kanisa la Jumamosi.
Aye nore kanisa Jumamosi.
Uko hapa ule mtu wa dhehebu lolote lile.
Igore kore kanisa ende yonsi.
Nataka niseme ya kwamba uko mahali pazuri.
Naete goteba igore asakia.
Maana tunamtangaza Mungu aliye juu. Maana tunatangaza Yesu aliye juu.
Tokomorari Nyasaye ore igoro.
Bwana Yesu asifiwe.
Tokorari Yesu ore igoro. Bwana Yesu abakwe.
Tupigie Yesu makofi watu walio upande ule.
Twakere Yesu chingobi chingiya.
Pigia Yesu makofi mazuri watu wako upande huu.
Ngiya.
Maana tunamtangaza Bwana.
Ekogera tokomorari Omonene.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Yesu pekee.
Yesu bweka.
Yesu pekee.
Yesu bweka.
Yesu pekee.
Yesu bweka.
Mathayo Mtakatifu.
Mathayo Mtakatifu.
Mathayo Mtakatifu
Mathayo Mtakatifu.
mlango wa 13.
Gesieri ya 13.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 13.
Mathayo Mtakatifu gesieri ya 13.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 13
Mathayo Mtakatifu gesieri ya 13.
mstari wa 7.
Gochakera 52.
Lakini nitaanza mstari Mathayo Mtakatifu mlango wa 13.
Mathayo Mtakatifu gesieri kia ya 13.
Tutaanza mstari wa 6, 7 na 8.
Tuchakire mustari wa 51, 52 na 53. Ninsoma ase omonwa oyo oito okoigweka ase erieta ria Yesu. Omobaso ogachia kobara chigasugunana, na ekiagera chitarenge nemeri chikooma, na echinde chikamigwa ase amagwa ime, na amagwa aria agakina agachimiga, na echinde chikagwa ase amaroba amaya, chikama echinde 100, na echinde 51, na echinde 30.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Wale ambao mko kule, Bwana Yesu asifiwe.
Bari moraria. Bwana Yesu abakwe.
Nataka kuzungumzia kuhusu miiba inayotusonga kama wanadamu.
Naete gokwanera amagwa atomigete buna intwe mwanyabanto.
Miiba inayotusonga kama Mkristo.
Amagwa akomigete buna aye Omokristo.
Miiba inayotuzingira kama Wakristo.
Amagwa atwetanaine buna Abakristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Kitabu kia Mathayo Mtakatifu.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Kitabu kia Mathayo Mtakatifu.
Mwenye aliandika ni Mathayo Mtakatifu mwenyewe.
Mathayo Mtakatifu okerigete.
Na katika maandiko huyu Mathayo alikuwa mtoza ushuru.
Nakasamariko. Mathayo yo garenge omorusia ebango.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Alikuwa mtoza ushuru.
Garenge omorusia ebango.
In other words, alikuwa mtu wa county council.
Chingaki chinde garenge omonto bweka.
Alikuwa anatoza ushuru.
Gare korusia ebango.
Lakini alipompokea Bwana akabadilisha jina hilo.
Korende ekero amonyorete Omonene agaonchoreria erieta erio.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Na tena huyu Mathayo alikuwa ni mtakatifu.
Igo ng'anchete Mathayo garenge omochenu.
Kati ya watu ambao ni watakatifu kwa Biblia, Mathayo ni mmoja wake.
Egati y'abanto abachenu ase ebuku, Mathayo noyomo obo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu abakwe.
Biblia inasema ya kwamba katika Agano Jipya tunapata watu watakatifu wanne.
Mariko ateba ng'a aga okobwatana okoyia tokonyora abanto abatakatifu bane.
Tunapata Mathayo mtakatifu, tunapata Marko mtakatifu, tunapata Mtakatifu na tunapata Yohana Mtakatifu.
Twanyora Mathayo Mtakatifu, twanyora Mariko Mtakatifu, Twanyora Luka Omotakatifu, twanyora Yohana Haleluya.
Haleluya! Kila mtu alisimama kwa njia yake, kila mtu alisimama kwa neno lake.
Kera oyomo atenenete ase enchera yaye, kera oyomo agatenena ase ring'ana riaye.
Na Mathayo anapoandika mambo haya, anaandikia watu wa mataifa.
Na Matayo ekero akorika amang'ana aya, akorikera abanto b'ebisaku.
He was writing to the Gentiles.
Iga arenge korika ase abanto b'ebisaku.
Alikuwa anaandika kwa watu wa mataifa ili kwamba watu wa mataifa wajue Bwana, Wayahudi wakiwa ndani yao.
Are korikera abanto b'ebisaku. Ng'a abanto b'ebisaku bamanye Omonene. Abayahudi bare yabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa mataifa ni kama sisi ambao tuko hapo, wale ambao tutamjua Bwana.
Abanto b'ebisaku nintu kama buna intwe totamanya Omonene.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yeso abakwe.
Alikuwa anaandikia watu ambao wanapinga Kristo, watu ambao wanasema Yesu sio Kristo, watu ambao wanasema Yesu sio Mungu.
Igo bare ari korikera abanto bakorwania Kristo. Bagoteba ng'a Yeso tari Kristo. Banto bagoteba Yeso tari Omonene.
Kwa hiyo Mathayo alikuwa anaandika mambo haya ili kwamba ili neno liwaendee.
Matayo gare korika amang'ana aya. Egere ring'ana eri ribikere.
Haleluya, praise the Lord.
Haleluya. Yeso abakwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeso abakwe.
If you are happy with the word, just shout big amen.
Onye kobete akera Yeso chinkobi na ebiringato.
Pigia Yesu kelele na makofi, maana Kristo yuko mahali hapa.
Egekora noare iga.
Bwana asifiwe.
Bono Yeso abakwe.
Ambia mwenzako, miba inayotuzingira kama Wakristo,
Tebia oyomino amagwa atonchokanaine buna Abakristo.
miba inayotuzingira kama Wakristo.
Amagwa atonchokanaine buna Abakristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yeso abakwe.
Praise the Lord.
Bono Yeso abakwe.
Miba inayotuzunguka kama Wakristo.
Amagwa atetanaine buna Abakristo.
Maandiko inasema ya kwamba kukawa na mtu ambaye ni mpanzi, ambaye alikuwa na mbegu zake.
Mariko ateba ng'a akaba omonto omoremi. Iga orenge nentetere yaye.
Huyu mpanzi alikuwa na mbegu aina nne.
Omobusuri oyo karenge ne chimbusuro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile tunaelewa, unapochukua mbegu yako inakuwa mbegu mzuri unapoenda kupanda, lakini unapoenda kuipanda wewe matumaini yako ni kwamba hii mbegu iweze kutoka vizuri.
Buna tomanyete buna okoira embusuro yao. Iga ekoba buya ekero ochia gosimeka. Korende ekero ochia koyesimeka, ogosemeri kwao ng'a embusuro eye nesoke buya.
Hakuna mtu ambaye anaenda kwa shamba ili kwamba apande vitu vyote.
Monto taiyo okogenda mogondo ng'a asimeke ebinto bisimeke.
Kila mtu anakuwa expect, ama malengo yake na madhumuni yake ni kwamba hii mbegu amepanda ikuwe sawa.
Kera omonto ekerenga kiaye asimeke buya.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba huyu mpanzi akaondoka na mbegu yake akaenda nayo, zingine akazirusha barabarani, ingine akairusha kwenye shamba ambayo iko na rutuba mzuri.
Mariko agoteba ng'a omobusuro oyo akana na embusuro eye, akagenda nero, agachiruta echinde bara, echinde ase mogondo, enori obotobu obuya, eyende akaruta mogondo ere no obotobu.
Kwa njia ingine alirusha kwenye shamba ambayo iko na mbolea. Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yeso abakwe.
Lakini mbegu nyingine ikaanguka kwenye miba.
Embusuro ende ekagwa ase amagwa.
Bwana asifiwe.
Bono Yeso abakwe.
Ambia mwenzako miba.
Tebia oyomino amagwa.
Ambia mwenzako miba.
Tebia oyomino amagwa.
Praise the Lord.
Yeso abakwe.
Kwa hivyo hii mbegu ilikuwa nzuri.
Embusuro eye igo yarenge engiya.
Hii mbegu ilikuwa nzuri sana.
Embusuro eye yarenge engiya mono.
Nazungumzia kuhusu namba 7, mahali ambapo hii mbegu ilianguka kwenye miba.
Igo ngokwana namba 52. Iga ase embusuro eye yagwete ase amagwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeso abakwe.
Nini maana ya miba?
Engencho yaye y'amagwa ninki?
Bwana asifiwe.
Na Yeso abakwe.
Nataka nikuelezee nini maana ya miba.
Taete nkoerera ake. Engencho y'emagwa.
Ukiangalia huku hivi utaona miba ambayo imezingira.
Ekero okorigereria iga, norora amagwa aetanaine.
Utaona miba, watu wakifenzi wanafenzi na miba.
Abanto bakogita bakogita na amagwa.
Miba ni mchungu.
Amagwa na obororo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Biblia miba inamaanisha ya kwamba suffering, kuumia, kuteseka.
Ase amariko, amagwa amineti ogochandeka, ogochandeka.
Miba inamaanisha kwa Biblia kuteseka.
Amagwa amineti ogochandeka.
Miba inamaanisha pain, uchungu.
Amagwa amineti obororo.
Kusema ukweli, unapodungwa na mwiba, miba ni mkali.
Goteba ekeene ekero okobetwa nerigwa, rigwa ne riroro.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeso abakwe.
Ukidungwa na mwiba ni mkali.
Gokobetwa nerigu ne riroro.
Praise the Lord.
Omonene abakwe.
Ukipita kwenye miba, miba huwa inarundikana pamoja.
Gogoika ase amagu, amagu gakobwatana amo, gakobwatana amo.
Miba huwa inarundikana pamoja. Ukiingia kwenye miba, kutoka ni uchungu, lazima ikudunge.
Ogosoa ase amagu, gokorwa na obororo, goika ekobete.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene abakwe.
Kwa hiyo maana ya miba, maana yake ni uchungu, maana yake ni suffering.
Iga ame engencho y'amagwa na obororo, engencho yaye nogochandeka.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Yeso abakwe. Yeso abakwe.
Kwa hivyo hii mbegu ilianguka kwenye miba, ambapo miba ilipomea ilizuia hii mbegu isiweze kutoka.
Aye embusuro eye ekagwa ase amagwa. Amagwa ekero amera akamiga embusuro tenyara gosoka.
Maana ya miba tena ni stagnation, huwezi endelea.
Engencho y'emegwa nogo tokonyara kogenderera nogokwama nokobera togosuka bosio.
It's stagnation, utazungukia tu pale, hauwezi songa mbele. Watu wa mji wa Ekerubo, nimekuja kuambia ya kwamba wale ambao wamefanya tusiweze kusonga mbele, Yesu yuko hapa jioni ya leo.
Abanto omochie bw'ekerubo nachire kobatebi ase gwakorire tonyara norega goika tosuke, goika toruo, goika torume yasare.
Lazima tutasonga, lazima tutaondoka, lazima tutaondoka ndani yake. Maana ya miba, usisonge mbele.
Engencho y'amagwa tosuka bosio.
Na maana ya miba, lengo yake ni kufanya uishi uchungu.
Nengencho ya amagwa ekerengo kiaye noigwa obororo.
Sijui kama umewahi dungwa na mwiba.
Timanyeti gose kwanya kobetwa na erigwa.
Ukidungwa na mwiba, mwiba unakuwa mchungu sana.
Gokobetwa na erigwa, rigwa na eriroro mono.
Hata ukikudunga ukitaka kutoa, ukikaribia kutoa unakuta na shindano ama mwiba mwingine.
Nonya na ekero otagete korusia keria riakobetire, ekero okorusia na esindani gose ribu rinde, okoigwa obororo gwateba tigana ekoera na obororo.
Unahisi uchungu mpaka unaambia hiyo achana nayo. Maana ili uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye abakwe, Nyasaye abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii mbegu ilikuwa nzuri,
Embusuro eye yarenge engiya,
lakini ilianguka kwenye miba, ambapo miba haikuiwezesha kuiweza kumea, maana miba ilizuia hii mbegu.
korende ekagwa ase amagwa ime. Amagwa atayenyarera enyare komera. Engencho ya amagwa egatanga embusuro eye.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye abakwe.
Hii mbegu ni gani?
Embegu embusuro nereri.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye abakwe.
Mbegu kuanguka mahali pabaya, ama mbegu kuanguka kwenye miba, ni wewe Mkristo ambaye unaenda kanisani, tunakuhubiria na wachungaji, unahubiriwa maneno, unahubiriwa na maneno, unaambia kwamba tuache wizi, tuache dhambi.
Embusuro kogwa ase abe, gose embusuro kogwa ase amagwa, naye omokristo okoenda ase ekanisa twakoranderia buna abarandi, twakoranderia amang'ana, twakoranderia amang'ana, twateba ntotige oboibi, totige ebibe, kwarwa ekanisa twateba ekenere ngotigande obomanta, ngotigande obokamba, korende ekero okogenda igo ore ochokanire na amagwa, abagonchoka bagokogera
Kwani unatoka kanisani unasema ya kwamba leo nitaacha wizi, leo nitaacha masengenyo, leo nitaacha ukahaba. Lakini unapoenda kumbe uko umezingirwa na miba. Wanaokuzunguka ni miba, wanakufanya huwezi acha. Miba ya ukahaba imekuzunguka, miba ya ulevi imekuzunguka.
amagwa amagwa y'oborere agonchokana ekero okoburukana na barabwo, ekero okobwatana na barabwo, konyara tokonyara korwa tokonyara korwa gekora bago barabwo noborere
Unapotangamana na wao, unaposhirikiana na wao, hauwezi toka na kwa ulevi, hauwezi toka kwa ulevi, hauwezi toka kwa ukahaba, maana wanaokuzingira wao ni wa ulevi. Kuna uwezekano mambo ambayo unafanya, kuna uwezekano yale ambayo unafanya uko tayari kuacha, lakini wanaokuzingira wanakufanya unaendelea kukaa ndani.
nabo ekonyarekana ki ogokora, nabo ekonyakana aria ogokora torange gotiga, korende abagonchokanaine, korende abagonchokanaine bagogokora kwagendera kobera ase abwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye abakwe.
Miba ni nzuri sana baba, hiyo mbegu ilikuwa nzuri sana,
Amagwa namaya mono, embusuro yarenge engiya mono,
lakini ilianguka mahali ambapo hapafai.
korende ase yagwete asa atabwenerete.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna familia ambazo tumezaliwa ndani,
Chiamate nchire toiboire ime,
kuna familia ambazo tumeoa ndani, kuna familia ambazo umeoleka ndani.
chibiamate nchire twanywomire ime, chiafamate nchire onywomire ime,
Kuna uwezekano labda ni miba wa maisha yako, kuna uwezekano labda ni miba wa maisha yako.
nabo eranyarekane na amagu y'obogima bwao, erabe amagu y'obogima bwao, gogokora egento bagotanga, gokora buya bagotanga, nabo eranyarekane noro omochando, gokora obwatani nabarabwo, kwarwete buya otari
Ukifanya kitu wanakuzuia, ukifanya vizuri wanakuzuia. Kuna uwezekano labda ndio shida, wanakufanya unaandamana na wao. Umetoka kwenye ukiwa wewe si mwenye dhambi, ukatoka kwenye ukakuwa wewe haujawahi lewa, lakini wanaokuzingira wanakufanya unakuwa mlevi.
igo okarusia otari gotanga, korende abagonchokanaine bagonchokanaine gokora obomotuga okobanere marogoba ya bono,
Nataka nikutangazie jioni ya leo, miba ya maisha yako ni wale uko na wao.
amagu y'obogima bwane aye ore naro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye abakwe.
Kuna uwezekano kuna watu unaweza patana na wao, wewe umesoma vizuri, lakini wanapopatana na wao, hata kazi pekee kupata ni shida, hata kuendelea pekee ni shida, hata kusonga mbele pekee ni shida.
Abekonyarekana abanto bare morabwatane aye osomete buya, korende ekero mwabwatanire barabwo nonya egasi tokonyora kogenderera na emegasi ekongu gosuka bosio na emeremo
Miba ambao wako na wewe wanakufanya usiendelee.
amagware agokora togenderera, amagwaro naro agokora togenderera ase amagu y'obogima bwaito ase erieta ria Yesu amagwa y'obogima bwaito goika wo ase erieta ria Yesu togenderera bosio.
Miba ambao wako nao wanakufanya usiendelee. Nataka nikutangazie kwa jina la Yesu, miba ya maisha yetu, tukumwambia Yesu jioni ya leo, miba ya maisha yetu lazima tuondokee, tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye abakwe.
Miba wanakufanya, maana ya miba sio ya kufanya ucheke meno.
Amagwa, engencho ya amagwa mbari ogokora oseke, engencho ya amagwa
Maana ya miba sio ya kufanya ucheke meno.
tari kogokora oseke.
Kazi ya miba ni ya kufanya ulie.
Amagwa egasi ya amagwa ogokora
Kazi ya miba ni ya kufanya ulie kila saa.
igakogokora orere kera
Kazi ya miba ni ya kufanya uendelee kuombaomba.
igakogokora ogende
Nataka nikuambie jioni ya leo, nataka nikuambie jioni ya leo, wewe mtu wa karibu, nataka nikuambie jioni ya leo, miba ambayo inatuzingira ndio inafanya tunaendelea kuumia vile unaumia.
naende goteba magoro ya bono, goteba magoro ya bono, aye omonto bw'ekerubo, goteba magoro ya bono, amagwa agonchokanaine aragotokora togenderere gochaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye abakwe.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Kuna wakati mimi nilikuwa naogopa sana kuoa.
Chingaki nchire naoboete konywoma,
Mimi nilikuwa church boy.
igo narenge omomura gatatu,
Nilikuwa mtu wa kanisa sana, kijana wa kanisa.
igo narenge omonto bw'ekanisa mono,
Na wasichana walinipenda zaidi.
Abaiseke banyanchete mono, Bono Yeso abakwe.
Bwana asifiwe. Wasichana walinipenda sana, wanatuma mpaka message, tunakosana na wengine.
Abaiseke banyanchete mono. Bagotoma amang'ana. Twaitana na abande.
Mwingine anakuuliza, kwani mimi unanionaga aje?
Akobora ng'a ninche ng'aki oro.
Huwa unanionaga aje? Lakini mimi nilikuwa church boy,
Orende igo naigo.
mimi nilikuwa mtu wa kanisa, nilikuwa kijana wa kanisa. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kijana wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa na uoga kwa sababu ya vijana ambao natembea na wao. Vijana ambao natembea na wao walikuwa wananifanya niwe ni muoga.
Abasae nare gotara nabo. Igo bare gonkora mbe omwoba.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yeso abakwe.
Walikuwa wanafanya niwe muoga.
Bare gonkora mbe omwoba.
Kuna grupu unaweza tembea na wao, kumbe ni miba ya maisha yako.
Egekundi kere oratare nakio. Korende na amaguya obogima bwao.
Kuna watu unaweza tembea na wao, kumbe ni miba ya maisha yako.
Abanto mbare oratare nabwo. Ore na amaguya ase obogima bwao.
Kuna grupu unaweza tembea nayo, kumbe ni miba ya maisha yako.
Egurubu nere oratare nero. Ore na amagu ase obogima bwao.
Kila wakati nilikuwa nikitembea na wao, wanaongea mambo ambayo ni ya kunivunja moyo.
Chingaki nare gotara na barabwo. Bare gokwana amang'ana akong'ita omoyo.
Sasa wewe unaoa, utalisha nini bibi?
Aye okonyuoma nki okorie okorageria omokungu?
Hata utalisha nini na watoto?
Inki oraragerie abana?
Na wale wote ambao natembea na wao hawajaoa, wengine wako 36 years, wengine wako 27 years.
Abanto abwo nare gotara nabwo. Abande mbanya konyuoma bare emiaka 30, abande 27 years.
Hata mwana ambaye alikuwa mkubwa sana alikuwa na 42, lakini hajaoa.
Oria orenge omonene arenge emiaka 42 taranyuoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yeso abakwe.
Praise the Lord.
Yeso abakwe.
Kumbe walikuwa miba ya maisha yangu.
Igo barenge amaguya obogima bwane.
Mimi nikakaa nikajiangalia, naenda mpaka kwa kioo, mimi ni mzuri, lakini nilikuwa muoga, nilikuwa muoga wa maneno.
Inche ngaisaransa, nkerigereria, nagenda ase ekerore inche mbuyande. Igo nainge omwoba. Igo nainge omwoba bw'amang'ana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yeso abakwe.
Kwa sababu number one, wale ambao natembea na wao wananitia uoga.
Ase eng'encho ritang'ani bari nare gotara nabo, igo bare kombeka obwoba.
Alafu number two, hiyo uoga imeingia kwangu, hata ikafika mahali maneno ya kuambia hata msichana I love you imenikosa.
Ria kabere, obwoba obwo bwasoire ase ende, egaika ase amang'ana yote moiseke ningwanchete akambora.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yeso abakwe.
Maneno ya kuambia msichana I love you ikanikosa.
Amang'ana gote moiseke ningwanchete akambora.
Sasa ikafika mahali nikaamua liwalo na liwe, lazima nitaoa.
Egaika ase nkanacha ekina, ngateba goika nyuome.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yeso abakwe.
Lakini ukumbuke sina maneno ya kusema,
Korende oinyore tindi na amang'ana yogokwana, tindi na ring'ana riogokwana.
sina neno la kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yeso abakwe.
Sasa nilikuwa nimejitengenezea sanamu ya kioo,
Igo nairoseretie omobwekano bw'ekerore.
kioo kubwa sana, nikisimama najiona, navaa nguo yangu vizuri, naenda kwa kioo, naambia hiyo kioo, sasa najitia, nafanya practice kwa kioo.
Ekerore ekero ingotenena nero, na eyanga yane ere buya. Nagenda ase ekerore, natebia ekerore, nakora amasoesi ase ekerore.
Nikifika kwa huyo msichana, nitaenda kumwambia I love you, nitamface kwa uso, nimwambie unapendeza, nimwambie hata meno yako hata kama ni mbaya ni nzuri, nimwambie wewe unakaa sawa.
Gingoika ase omoiseke oyio, ngochine komotebia ninkwanchete, nimorigererie obosie ase obosie, motebi igo okogokia mono. Amaino ao noe kare amabe namaya, motebi aye ore buya, naye boi buya, nerobe na amang'ana yogochi goteba.
So ninavaa vizuri, najipanga na maneno ya kuenda kusema, lakini ninapofika kwa huyo msichana maneno inapotea.
Korende konaikire ase omoiseke oyio, amang'ana abora.
Badala ya kumwambia nakupenda, namwambia utaenda kanisa Jumapili, tutaenda church Sunday.
Ribaria okomotebia ninkwanchete, namotebia noende ekanisa Jumapili, togende Jumapili, nakora igo.
Sasa inakuwa tu hivyo, nimemaliza hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Yeso abakwe.
Ikafika mahali nikaamua hapana, nikakatala, nikasema hapana, ni hii grupu ambayo inafanya, ni hii grupu ndio inafanya.
Egatika ngateba yaya, kana ngateba yaya, no gurupu eye gokora, egurupu eye gokora.
Nikaomba Mungu anipe ujasiri.
Ngasaba Nyasaye oboremu, Nyasaye agantebia genda, ninkoa omoyo.
Mungu akaniambia nenda, nitakutia moyo. Yesu akaniambia nenda.
Yeso agantebia genda.
Nilipoondoka kwa hiyo kikundi, na kuambia maneno yalikuja yenyewe.
Ekero narwete ase egekundi ekio, ngotebia amang'ana agachetoka.
Nilipatanisha maneno mpaka huyo kijana, huyo msichana, nikampatanisha maneno, akashangaa kama ni mimi nimesema.
Ngabwatania amang'ana goika omosae omoiseke oyio nkamotebia amang'ana, agakumia ng'a bono ninche ngokwana oo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yeso abakwe.
Alikuwa ananiita mpaka date, yeye ndio ananiita date badala ya mimi.
Iga are kondoka.
Kwa sababu nilikuwa handsome, sasa nimechakaa kwa sababu nimekaa kwa ndoa.
Igo narenge bwokogoki bono iga ndoche ng'a nabuyaukire.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yeso abakwe.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa ananiita mpaka date.
Iga are kondoka mpaka de.
Anatumia pesa zake.
Otumia chibesa chiaye.
Acha wa siku hizi wewe ndio unatuma.
Abarero nawe.
Hata saa zingine ikuwe ni kwa Yesu, aidha akuje ama asije.
Ache gose tacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yeso abakwe.
Kwa hivyo alikuwa ananiita.
Iga are kondangeri.
Naenda tunakula, lakini anatarajia tu neno moja kutoka kwangu.
Twaenda twaragera korende akane ring'ana Joko no twachire ase date.
Mimi tukienda pale date, kwa wale ambao mmeenda date, huko hamzungumziagi mambo na kanisa.
Bari mwachire date. Ndiri gokwanera amang'ana ekanisa.
Mnatengeneza mambo yenu ya kesho.
Mwakwana amang'ana ina amambi.
Lakini mimi huko nilikuwa kwa church, Biblia inasema.
Korende inche naenge ase ekanisa mariko agoteba.
Biblia inasema.
Mariko agoteba.
Biblia inasema.
Mariko agoteba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa mambo ya kanisa.
Igo yaenge amang'ana ekanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Kumbe ilikuwa ni kikundi ambacho nilikuwa nacho.
Kumbe ne gurubu naenge nero.
Na kuambia kuna watu mkitembea na wao hauwezi ukasonga mbele.
Agote abanto mbarore atare nabwo.
Kuna watu mkitembea na wao hauwezi ukaendelea.
Togosuka bosio. Abanto mbare kogotara nabwo. Tokogenderera.
Wewe ni miba Wa maisha yetu.
Abwo na amagwa ase obogima bwaito.
Wao ni miiba wa maisha yetu.
Abwo na amagwa ase obogima bwaito.
Yaani wakikwambia maneno, wanakuambia mambo ya kukutia machungu.
Abagotebia amang'ana. Bagotebia amang'ana yokobeta obororo.
Kila saa ni miiba wa maisha yetu.
Kero chingaki na obororo bwa obogima bwaito.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Miba.
Amagwa.
Miba wa maisha yetu.
Amagwa y'obogima bwaito.
Miba wa maisha yetu.
Amagwa y'obogima bwaito.
Mkitembea na wao saa zile wako sawa, lakini mkiachana wanakudunga miba.
Ogotara nabwo chingaki chiri bare buya. Komwatiganire bakobeta amagwa.
Bwana asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Mkitembea na wao ni kama hawa sasa.
Komogotara nabo Yesu abakweneri.
Bwana Yesu asifiwe. Henry. Hayo mahubiri yako wewe unanijenga sana.
Amarandi ao gakong'agacha mono.
Wewe hata ukihubiri ni wewe tu peke yako unaniongozanga kwa hiyo church.
Nonya ekero okorandi. Naye bweka okong'a buya ase ekanisa eye.
Mimi napendanga mahubiri yako.
Inche ng'anchete amarandi ao.
Alafu anapokuwa anakuambia mbele, lakini nyuma kumbe ako na kisu.
Ekero agotebia bosio. Nyuma iga abwate omoyio.
Anakuambia kumbe ako na kisu.
Iga agokwanya.
Hao ndio marafiki tunatembea na wao.
Abwo abasani togotara nabwo.
Hata ukipatana na mtu kwa barabara unamwambia mimi napenda Pastor Daniel, lakini kumbe Pastor Daniel ndio ana mwiba wa maisha yako.
Ogwanchana na omonto ase ebara. Omotebia ng'a ng'anchete Daniel. Korende Pastor Daniel nere ore amaguya obogima bwao.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Umewahi ona watu wakilia?
Kwanya kora abanto bakorera.
Hawezi lia juu ya ng'ombe, hawezi lia juu ya paka, analianga kwa sababu ya mtu.
Mbari korera ng'ombe. Mbari korera kemoni. Iga akorera igoro y'omonto.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Mtu ambaye mko na yeye, mtu ambaye mnatembea na yeye, ndio mwiba wa maisha yako, ndio mwiba wa maisha yako, ndio mwiba wa maisha yako.
Omonto more nere. Omonto motara komo. Nere rigwa ri'obogima bwao. Nere rigwa ri'obogima bwao. Nere rigwa ri'obogima bwao.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Hata sehemu hiyo mke wangu ambaye nilioa,
Iga abusa obase omokungu onanyomete.
kuna wakati pia alikuwa mwiba kwa maisha yangu.
Chingaki nchire arenge rigwa ase obogima bwane.
Bwana asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Kuna wakati alikuwa mwiba kwa maisha yangu.
Chingaki nchire arenge rigwa ase obogima bwane.
Nitasema hiyo story lakini kidogo tu nikatize.
Gataka gosuka lakini ngati.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Kwangu mimi napenda asali.
Inche bwane ng'anchete oboke.
Si watu wanajua buki yenye mnasema hiyo.
Yes, oboke.
Kwangu mimi napenda asali sana.
Bwane ng'anchete oboke mono.
Na mimi ndio huwa nanunua asali.
Na inche igo nkwanchete kogora oboke.
My wife ajuangi asali inatoka wapi.
Mokungu one tabaeti ase oboke bokoru.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Na mimi kwa simu yangu, kwa sababu kuna mtu tu mmoja huwa ananiletea asali.
Inche ase esimi yane. Egekora omonto naro oyomo okondetera oboke.
Kwa simu nimesema honey.
Ase oboke igo nkachete yani.
Ina maana ya kwamba yule mwenye ananiletea asali.
Igo mineti ng'a noria okondetera oboke.
Nimesema honey in capital letters.
Natebire oboke ase chinuguta chinene.
Honey.
Oboke.
Bwana asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Na kwa simu kwa nyumba, makubaliano yangu mimi na my wife, kwa sababu tuligundua, sisemi wewe, tuligundua simu zinaleta shida.
Na ase esimi nyomba. Ye ogwancherana kwane inche na mokane. Egekora ina amanyete tari agoteba. Igo twamaete chisimi nkoreta chire omochando.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Tukaweka maagano kati ya mke wangu na wangu na mimi.
Tukabeka okobwatana egati ya mokane na inche.
Nikamwambia simu yako ikipigwa hata niwe hapa siwezi nikashika.
Ngabotebia esimi yane gegwaku nondanda.
Na wewe yangu ikiitana wewe usishike.
Tinkonyara kobwata. Naye yane gekorang'u. Aye tobwata.
Sasa kuna wakati sikuenda kazi.
Chingaki nchire ndachete emeremo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Mimi kuna wakati sikuenda kazi.
Chingaki nchire ndachete emeremo.
Akaandaa chai ya saa 4.
Akarosia echae chinsa inye.
Tukawa tumekaa na yeye tu wawili.
Tukaba toisaransete amo babere.
Sasa hiyo mida ya saa 4, baada ya kunywa chai, meza ilikuwa hapo, simu zote ziko pale.
Chinsa echi chia saa ine. Kotwanyure echae. Emesa nono aenge abwo. Chisimi chionsi noo chire igoro abwo.
Haya, tulipomaliza kunywa chai, mimi nikateremka nikaenda nje kuongea na majirani.
Kotwakorire konywa echae. Inche ngateremoka nkoenda gokwana na abamate.
Nikaacha simu hapo kwa meza.
Ngatiga esimi ase emesa.
Na mke wangu akawa amekaa pale.
Na omokungu one akaba gaisaransete aroro.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Sasa kwa bahati nzuri ama mbaya,
Ase ebahati engiya gose embe.
huyu mtu akuniletea asali akapiga simu.
Omonto bwokondetera oboke agaka esimi.
Na kwa bahati mbaya kuna password nilikuwa nimeweka kwa simu yangu ambayo mke wangu hajui.
Na ase ebahati embe password nabegete. Mokungu one atamaete.
Oh, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Inulia tu Bwana mkono wako juu.
Mokere okoboko Nyasaye okoboko kwa igoro.
Kuna password nilikuwa nimeweka ambayo my wife kumbe hajui.
Password nabegete. Omokungu one tamaete.
Hani akapiga simu.
Oboke agaka esimi.
Wakati anapiga simu, mimi nilikuwa pale, nilikuwa nje.
Ekero agwaka esimi. Inche igo naenge isiko.
Hani akapiga simu missed call 11.
Oboke agaka esimi chimissed call 11.
11.
11.
Na mke wangu ako pale anaona Hani vile anapiga simu.
Na omokungu no arabwo aroche ani agwaka esimi.
Anaona simu ya Hani vile inaitana.
Aroche oboke buna bogwaka esimi.
Anaona vile simu ya Hani vile inaitana.
Esimi y'oboke buna egwaka.
Nataka nikuambie, sikiliza.
Naende gotebi tegerera.
Wakati simu haikushikwa, huyo Hani akatuma message.
Ekero esimi etabwatete. Oboke obwo akarika message.
Huyo Hani akatuma message.
Agatoma emessage.
Akasema,
Agateba.
akaandika, akasema nimekupigia simu mara mingi.
Akarika. Agateba nagwakere esimi chintunda chinyinge.
Lakini kile ambacho nilikuwa nataka nikuambie,
Korende eki natagete gogotebi.
ile utamu ambayo nitakuletea next week,
Obwansu ndakoretere wiki egocha borabo buya goetania okwanyorete wiki yaeta.
itakuwa nzuri kuliko ile ulipata last week. Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Hebu niambie kama ni wewe mwanamke, ungehisi namna gani?
Onye naye omokungu ntebi naki oramenye.
Huyo hani akapiga simu, huyo hani akaandika ujumbe na akaandika kwa namba kubwa sana, capital letters.
Oboko bwagaka akarika emessage enge akarika ase chinuguta chinene agateba obwanso boria ndakewe igo borabo obuya kobua bwa ewiki eri boria ang'ete ewiki eri yaete emechando egachaka ase enywomo.
Akasema ile utamu ambayo atanipatia next itakuwa nzuri kuliko ile ambayo alinipatia hiyo last. Matatizo yakaingia kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Praise the Lord.
Yesu abakwe.
Wakati mke wangu aliona hiyo message, unajua hizi simu kubwa
Ekero omokungu aroche emessage eywo chisimi echi nene noe chibwate password yekwe yarika igoro abwo ase ekebare.
hata kama iko na password huwa inajiandika hapo juu, inaandika hapo juu. Sasa mke wangu alijaribu awezavyo, kwa sababu bado nilikuwa niko chini, ninaongea na majirani.
Omokungu agatema buna akonyara egekora igo narenge ise gokwana na abamate.
Mke wangu akajaribu awezavyo, kumbe nilikuwa nimeweka pattern ya URL.
Omokungu agatema buna akonyara igo nabegete password ya elo agakora iga akarora epattern eywo akarora epattern eywo akaigora esimi akarora ujumbe eywo buya.
Akafanya hivi simu, akapata hiyo pattern, akapata hiyo pattern, akafungua simu, akaona hiyo message vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Akaona hiyo message vizuri, akaisoma na akajitumia kwa simu yake.
Akayesoma buya akayesoma na agetomera ase esimi yaye chimissed call 11 akaimokia enamba eywo
Hizo missed call 11, akachukua hiyo namba na akafuta hizo namba, akafuta missed call na hii namba akajisevia.
agatinyi chinamba echio agatinyi chimissed call na enamba eywo akaigachera emechando igachaka.
Matatizo yakaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Praise the Lord.
Yesu abakwe.
Sasa huyo hani alikuwa amesema ataniletea asali Wednesday,
Bono oboko igare goteba nandetera oboke rituko ria Jumatano
na hii message ameipata leo Friday.
na emessage oyo erikire rero Ichuma.
My wife alitulia mpaka Wednesday,
Omokungu akaganya mpaka Jumatano takwaneti kende korende bwetomeire ujumbe bwegacheire enamba.
hakusema lolote, lakini amejitumia ujumbe, amejisevia namba. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Sikiliza mtoto wa Bwana, wale ambao tuko na wao, wale ambao tunatembea na wao, ndio mwiba wa maisha yetu.
Igwa omwana o Nyasaye bari tore nabwo bari togotara nabwo nabwo amaguya obogima bwaito.
Siku ya Jumatano ilipofika,
Rituko ria Jumatano ekero riaika bono Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu hani alisema utamu nitapata Wednesday.
Egekora oboka atebete obwansu ninyore Wednesday.
Sasa my wife alikuwa anajiuliza
Mokana are kwebori obwansu.
utamu. Bwana asifiwe.
Yesu abakwe.
Nataka nikuambie wewe ambao uko kwa ndoa, nataka nikuambie wewe ambao uko kwa mahusiano, hizi simu zina maneno.
Ndate gote ayora ase enywomo ayora ase obwamate chisimi echi nchire na amang'ana.
Bwana asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Ilifika Wednesday.
Egaika Jumatano
Sasa Tuesday kama tumelala,
Tuesday buna kero toraire
my wife ndo alifunga mlango.
omokwane nere osiegete gesieri
Alifunga mlango, na unajua hizi nyumba za mijini za Nairobi hizi,
chinyomba echi ogokomba chia Nairobi
ukibomoa mlango yenyewe lazima utalipa na gharama.
kogotagora omorango bande goika oakane agasieka egesieri na omorango bwa echuma
Sasa alifunga mlango na ni mlango wa chuma tumejifungia ndani, akaficha funguo.
agetogesiekera akagacha ekebunguo
Sasa saa 11 hajawahi amka saa 11, aliamka na akaweka kufuli mbili kwa mlango.
tanya koboka 11 akaboka akabeka ebiburi bibere ase egesieri oinyore ntakeire koenda egasi.
Na ukumbuke inafaa niende kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Inafaa niende kazini.
Etakeire ng'ende emeremo
Saa Jumatano saa 11 ama Wednesday saa 11 hajawahi amka mapema, lakini aliamka mapema saa 11 mbele yangu akaficha funguo.
Jumatano chisa 11 gose Wednesday saa 11 tanya koboka mapema korende akaboka saa 11 bosio bwane akagacha ekebunguo.
Sasa wakati mimi nimejitayarisha vizuri,
Ekero inche neboirie buya
nimejipanga, nataka kwenda kazi.
nerobeiri ndaite koenda emeremo ekero ngosoka omogesieri gesiekire ngomobori kaye ekebunguo kere ngote iga nabegete
Sasa wakati naondoka, mlango umefungwa. Namuuliza funguo iko wapi? Anasema si nilikuwa nimeweka tu hapo. Nakwambia hiyo funguo ilifichwa.
ekebunguo egekagachwa tukabuta rituko rigima tukabuta rituko rigima
Tulishinda kwa hiyo nyumba Wednesday yote full. Tulishinda kwa nyumba hiyo Wednesday yote. Watu wa kazi wananipigia, mbona hukuji kazi?
abanto begasi bakang'akera inki otari gochera emeremo egekora chinde bamaete igo nche nkoenda korandi
Maana saa zingine huwa wanajua mimi huwa naenda kuhubiri. Watoto wananipigia, why not? Mbona huji kazi?
abanene bakong'akera inki otari gochera emeremo gose gwachire korandia
Ama umeenda kuhubiri? Na mimi nawaambia, yani niliitwa emergency kidogo, nimeenda kuhubiri.
ngobatebia narangeri mobasokano korende igo twesekete nyomba kebunguo nkeiyo.
Lakini tumejifungia kwa nyumba, hakuna funguo. Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Praise the Lord.
Yesu abakwe.
Sasa tulishinda kwa nyumba na wife,
Tukabuta nyomba na mokane
tunatafuta funguo.
tokorigia ekebunguo ekebunguo ng'obwate mokane obwate ekebunguo inche tinamanyete
Lakini funguo nani ako nayo? Ni my wife ako na funguo. Lakini mimi sikujua kwamba alipata ujumbe.
ng'onyorire ujumbe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Mimi sikujua hani alipiga simu.
Tinamaete gose bokoakire esimi inche nare kora Jumatano torende nere nyomba akorigeria esimi yane mpaka akomborera motaiyo kogwakera onde taiyo
Sasa mimi nilikuwa naona Wednesday tuko naye kwa nyumba, anaangalia tu simu yangu. Mpaka ananiuliza, kwani hakuna leo mtu anakupigia? Na mimi namwambia la, hakuna leo mtu. Mpaka Inabidi mimi nipigie watu.
Ekobetera inche ng'akera abanto.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ikafika usiku.
Igaika botuko.
Sasa hiyo usiku
Botuko obwe
akaanza kuleta unabii wa uongo.
agachaka koreta obobani bwa oborimo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Akaniambia,
Agantebia,
my husband,
mogakone
kuna kitu nakunyimanga kwa hii nyumba?
kende nkere nkorinete nyomba
Juu mimi sijui chenye kinaendelea.
egekora nche timanyeti ekegendererete.
Nikamwambia, you are my beautiful wife.
Nkamotebia igo ore omokungu one okogoki mono, kende nkeiyo ndinete.
Hakuna kitu unaninyima. Akaniambia nimeota.
Agantebia narotire.
Kwanza hakusema ndoto.
Tantebeti okorota arota, narorerwe
Alisema nimeoneshwa. Vile huwa watu wanaodanganya wameoneshwa.
buna abanto bagokong'aina baorokiwe.
Akasema nimeoneshwa.
Bagantebia naorokiwe, omonto narotete gonsareria enywomo.
Kuna mtu anataka kuniharibia ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Mimi nikamwambia basi hiyo ni maono mzuri.
Nkamotebia ayio namaroro amaya, obwo na obobani obuya.
Nikamwambia ni unabii mzuri. Lakini wakati huo alikuwa mkali.
Korende chingaki echiarenge omotu, agantebia,
Akaniambia usifikirie vile mimi nashindaka kwa hii nyumba mimi ni mjinga.
tokaga buna amenyete nyomba na omoriri, Nyasaye one tarairi, Nyasaye nitanya korara, inche amariga ya omokungu, Nyasaye one tanya korara.
Mungu wangu halali. Mungu wangu halalangi. Mimi machozi ya mwanamke. Mungu wangu halali. Nashindana kwa hii nyumba nikipiga magoti nikiomba Mungu.
Igo nkobera ase enyomba engobeka amaru gosaba, na Nyasaye ong'orokiri, omonto naro ogonsareria enywomo.
Na Mungu amenionyesha kuna mtu anataka kuniharibia ndoa. Nikamwambia yes, go on.
Nkamotebia mbuya genderera, Nyasaye oyo nomuya, onye okorokiri, Nyasaye oyo nomuya.
Huyu Mungu ni mzuri. Huyu Mungu kama amekuonesha, huyu Mungu ni mzuri. Mimi sikujua najifunga.
Inche tinamaete nkwesibande.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Haleluya.
Haleluya.
Sikiliza mtoto wa Mungu kwa hapa.
Igwa omwana o Nyasaye ora.
Mke wangu alikuwa mwiba kwangu.
Omokungu akaba rigwa ase nde,
Akasema, leta hiyo simu yako.
agateba, leta esimi yao,
Leta hiyo simu yako.
leta esimi yao.
Kwa sababu alikuwa na ushahidi.
Egekora iga arenge na oborori,
Mpaka ananigusa hivi ananiambia wewe, wewe, wewe.
agonkuna igo nte ng'aye aye
Na ukumbuka tulifanya harusi.
onyore ntwakorete enyangi.
Akasema kwa tabu na raha tutakuwa pamoja.
Agateba ase ebororo na ase omogoko tobe amo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Sikiliza mtoto wa Mungu.
Igwa omwana o Nyasaye akandaga iga ekero akondaga, na inche nkora ng'a birecha akondangeri.
Alinipoint hivi na wakati ananipoint na mimi naona kama shetani ananiita. Akupoint hivi lakini mimi naona kama shetani ananiita.
Agakora iga nkaigwa birecha akondangeri.
Nataka nikuambie kuna Wakristo tuko na wao, lakini kwa shetani hajawaacha.
Tata gotebia abakristo mbare tore naborobwo, korende kere birecha tarabatiga, abakristo mbare tore naborobwo,
Kuna Wakristo tuko na wao, lakini wakati unachokoza kidogo anakuambia wacha niweke Biblia chini.
korende ekero nkomotunyika agotebia ambeke buya
Mnamalizana alafu anachukua Biblia yake.
naende obogori ebuku.
Wakati alikuwa ananiambia hivyo, shetani alikuwa ananiita, lakini mimi naambia tu Mungu wangu.
Ekero are gontebia igo, birecha iga are kondangeri naroche Nyasaye one.
Do you know that kuna mtu ambaye amelala ndani yako,
Nomanyete ng'a omonto naro oraire ime yao, omonto okare,
mtu wa kitambo. Huyu mtu huwa anakuja hivi.
omonto oyu gagocha iga
Saizi tu hata wewe Pastor Henry,
bono iga buna Pastor Henry,
mtu ataje kutu alifa kupika kofi mpaka.
monto acha goakera inkundi bo
Lakini mimi siamini kama wewe unaweza fanya hivyo.
inche tinyegeneti ase nonyare nabo igo.
Lakini kama kuna mtu mwingine anaacha microphone wanang'ang'ana na yeye.
Nabera abo omonto onde naro iga agotiga emaikoro nkundi oye bang'ati bare korandi tete gotebi ng'a
Anasahau kama walikuwa wanahubiri. Nataka nikuambie. My wife alikuwa ananifanya hivi mpaka ananishika hivi.
mokane gare gonkora iga ombwate esati egesaku eke
Na mimi naambia mtu wangu wa ndani ambaye ni Yesu.
nainche natenya omonto one oime ore Yesu.
Lakini tulikuwa tunapigana shetani na Yesu.
Igo tware goakana Setani na Yesu.
Shetani ananiambia mchukue.
Yeta ibire
Mwanamke anaweza kufanyaje hivyo?
ng'aki omokungu agokora igo, ng'aki omokungu agokora igo.
Mwanamke anaweza kufanya namna gani hivyo? Sasa shetani anang'ang'ana.
Bono birecha agasaine
Kama huna nguvu shetani atakushinda.
onye tobwati chinguru birecha goika akobue.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Haleluya.
Haleluya.
Na hivi ndio inafanyika kwa manyumba zetu.
Nabo egokorekana ase chinyomba chiaito, kwanyora abasomba b'Omonene barangerigwe na Omonene.
Unapata watumishi wa Mungu wameitwa na Bwana. Huyu mtu ni mwimbaji kanisani.
Omonto one omoteri ase ekanisa, omonto one omorandia,
Huyu mtu ni mhubiri. Lakini nyumba zao tumekuwa uwanja wa vita.
korende chinyomba chiabo
KDF wanapigana. Imekuwa uwanja wa vita.
Bagwakana chindege yakora
Bwana inafanya mpaka watu wanakashifu neno la Bwana.
goika abanto bagecha ring'ana ri'Omonene.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Kwa hivyo mke wangu akanishika hivyo kwa sababu ako na ushahidi.
Igo omokane agambwata iga ase eng'encho nare na oborori,
Na ananishika na mimi ataniambia makosa yangu.
iga ambwatete tarantebia mamochane.
Pastor Daniel ananishika na ataniambia makosa yangu.
Pastor Daniel ambwatete tarantebia mamochane.
Shetani aliniita,
Birecha akandangeria, akandangeria, akandangeria,
akaniita, akaniita. Mtima wangu kaanza kupasuka, ni kama unapasuka.
ngaigwa ng'a enkoro yane ngwatekere, ngaringa iga enkundi,
Nikakunja hivi. Nikakunja hivi. Huyo ni shetani anakuita.
oyumbire echokonda ngaringa
Nikakunja hivi. Karibu nimpatie, lakini Yesu akaniambia wewe, wewe ni mtumishi wa Bwana.
akemwakera kintande, aya nomosomba bw'Omonene, aya nomosomba bw'Omonene.
Wewe ni mtumishi wa Bwana. Msikilize mke wako.
Motegerere omokungu oo.
Nikamsikiliza mke wangu.
Nkamotegerera mokane.
Akaniambia kuna mtu anaitwa Hani.
Agantebi. Omonto nare okoroku Boke.
Mungu amenionyesha.
Nyasaye ong'orokiri.
Na umemsave in capital letters.
Na igo omorigete ase Igo omorigete ng'a naboke.
Umemsave anaitwa Hani. Amekuambia leo hii ulikuwa unaenda kumpea utamu.
Iga agoteti ng'a ngochiara kobwansu rero.
Bwana asifiwe.
Esabakwe.
Na akaniambia kama unaona ni uongo,
Agantebia onye gokagete noborimo.
ingia kwa simu yako.
Soa ase esimu yao.
Okay, sikuwa nakumbuka nimesema Hani wa kununulia asali kwa simu yangu.
Tinainyorete ng'a ningache nimbe ngachete Hani bwa oboke.
Na tukaenda yenyewe nikafika kwa Hani.
Ngaikea ase oboke.
Oh, nikagundua oh.
Ngainyora ng'a obe.
Okay, kwa njia moja nikaona kama Mungu madamu wangu anaombanga sana. Kama anaweza oneshwa.
Ase enchera ende nkarora mokane gagosaba.
Kama anaweza oneshwa, kama anaweza oneshwa mpaka kwa simu yangu.
Onye gakonyara korokia mpaka ase esimu yane.
Nilikuwa naenda kwa watu nikiambia watu.
Igo nare kogenda ase abanto ngotebia abanto.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Sasa tukapiga simu.
Bono Tugaaka esimi.
Tulifika kwa Hani kwa ukweli, kumbe mimi nikafikiria ni Hani nikafikiria kumbe ni madamu wangu anaomba.
Tugaika ase boke Nje ngarengereri. Mong'ina one ngosaba.
Ameonyeshwa na Mungu.
Orokigu na Omonene.
Sasa tulipofika kwa kupiga simu,
Kera twaigete ase ogoaka esimi.
tulipiga hiyo simu na nikaweka loudspeaker.
Tugaaka esimi tukabeka eriogi rinene.
Hani akapiga, Hani akapokea simu.
Boka akabwata esimi.
Akasema, na huyo Hani alikuwa mwanaume.
Agateba. Hani oyo garenge omosacha.
Akasema,
Agateba,
customer, nilikupigia sana siku ile.
Customer nagwakirete esimi.
Ilikuwa nikuletea asali.
Igo narenge nkoretera oboke.
Lakini niliona upokei.
Korende nkara tori kobwata simi.
Sasa hivi nilisafiri niko Mombasa.
Bono iga nachiete safari Mombasa.
Sasa asali utapata, asali utapata ile wiki nyingine.
Oboke nonyore wiki ende egocha.
Vitina ikaisha.
Ebitina bikaera.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Vitina vikaisha.
Ebitina bikaera.
Nikamwambia mke wangu, hata kama ni Mungu alikuonesha, lakini huyu Mungu wako mbona amekuonesha vice versa?
Ate yo mong'ina one. Neba Nyasaye akoroge. Nyasaye
Si angekuambia tu ni mwanaume ambaye analetanga asali hapa.
Gotebinga n'omusacha okoreta Bwana Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Nataka nikuambie jioni ya leo.
Nataka gotebia maroho ya bono.
Nataka nikuambie jioni ya leo.
Gotebia maroho ya bono.
Kuna watu ambao tunatembea na wao ni miba wa maisha yetu.
Abantu bare totara na barabwo. N'amagwa y'obogima bwaitu.
Ni miba wa maisha yetu.
N'amagwa y'obogima bwaitu.
Wanakutia machungu.
Bagokobeka obororo.
Kuna watu ambao tunatembea na wao kwa vijiji hapa.
Abantu bare togotana bwase ebinyoro.
Hata aone tu umeanza kujenga kanyumba kazuri, atafanya uwezavyo, atafanya uwezavyo mpaka aone hiyo nyumba hujamaliza.
Gakora gwachakire kwagacha enyomba engiya. Gagotema buna akonyara. Gagotema buna akonyara. Karora togokora enyomba eyo.
Atafanya uwezavyo mpaka aone hujamaliza.
Gagotema buna akonyara. Karora tokora enyomba eyo.
Siku hizi watoto wetu siku hizi walipata sponsorship,
Rero iga abana baito banyore sponsorship.
wamepata siku hizi wengine unapata wameenda Saudi Arabia, wengine wanaenda Lebanon, lakini wakisikia wale ambao tuko na wao wakisikia atafanya juu na chini mpaka huyu mtoto atoke kule alienda arudi hapa akaange hapa.
Abande bachire Saudi Arabia. Abande bachire Lebanon. Konende bakoigwa. Bari bari tore amo bakoigwa. Igagotema
Maana lengo la huyu mtu ni wewe uumie, wewe uteseke.
Egekogera ng'ayo ochandeke. Ayo ochandeke.
Maana ya mwiba ni kuteseka, maana ya mwiba ni kuumia.
Engencho y'amagwa Engencho y'amagwa.
Nataka nimekuletea Yesu jioni ya leo.
Nakuleteire Yesu
Nataka nikwambie ya kwamba Yesu ndiye alikufa msalabani, alikuja kwa ajili yetu, alikuja kwa ajili yetu, alikuja ili kwamba tupone, tutoke kwenye matatizo.
Gotebia Yesu nero kweta Torwa ase emechando.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Huyo ndio Yesu tumemleta.
Oyu nere Yesu twaretira.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Huyo ndio Yesu tunamtangaza, aliyetufia msalabani, yule ambaye hataki tutatizike, yule ambaye hataki tuumie, yule ambaye hataki tukae kwa madeni.
Oyu nere Yesu Oyo tokwete Orio tataito Orio tataito Orio tataito kasa madeni.
Ndio Yesu tumemleta, ndio Yesu tumemleta.
Nere Yesu twaretira. Nere Yesu twaretira.
Kuna uwezekano wewe usitoke kwenye hiyo tabu uko nayo.
Nabera nyarekanaye. Torwa ase emechando eywo ore nero.
Kuna uwezekano usitoke kwenye hayo matatizo.
Nabekonyarekana. Torwa ase emechando eywo.
Ni kwa sababu ya wale wanakuzingira, ni kwa sababu ya wale mko na wao.
Ase eng'encho ya baba Bari more na barabwo.
Hata kuna wanawake ambao tumeoa
Nonya abakungu bare tonywomete.
walitoka kwao na miba,
Ngo barwete sobo na amagwa.
walipokuja kwetu, haujawahi ona mtu ameenda kanisani, lakini anapopata tu ndoa, huyu mtu haendi kanisani tena.
Ekero bachete ase tore. Tikwanya korora omonto ochire ekero ase onyorire enywomo. Omonto otari gochinywomo otari kwenda kanisa naende.
Mtu ambaye amempata, mke ambaye amempata, anakuwa mwiba kwa maisha yake, anakuwa na machungu.
Omonto anyorire. Omokungu anyorire. Obaire rigwa ase obogima bwaye. Obaire n'obororo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Kuna watu hata mkipatana na wao, kuna watu hata mkisalimiana na wao, hata kama unaenda huwa unaenda kazi, kazi yako inaisha, kwa sababu huyu mtu spiriti yake, spiriti yake ni ya mateso, spiriti yake ni ya.
Abanto bare nomokobwata. Abanto bare komokwanani na nonya gogochia emeremo. Egasi yaye ekoera. Egekoera omonto oyo. Omoika oye. Omoika oye. Noibwa emechando. Omoika oye.
Machungu.
Nobwobororo.
Nimekuja kuambia jioni ya leo ya kwamba Mungu wako hapa.
Nachire goteba magoroba bono ng'a Nyasaye noara.
Mungu wetu wako hapa.
Nyasaye oito noara.
Alikufa msalabani, aliteswa msalabani kwa ajili yetu.
Igakweta ase omosalaba. Igachandete ase omosalaba ase engencho yaito.
Tutoke kwenye matatizo.
Torwa ase emechando.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Watu wa mji wa Ekerubo, nataka nikuambie ya kwamba biashara zetu haziendelei ni kwa sababu ya wale ambao tuko na wao.
Abanto b'omochi bw'Ekerubo naete gotebi ng'a obonchori bwaito mbori kogenderera engencho ya bari tore na barabwo.
Biashara zetu hazisongi ni kwa sababu ya wale tuko na wao.
Ebiasara biaito mbikusuka ase eng'encho ya bari tore na barabwo.
Wengine ni wachawi, lakini mimi naamini hapo Ekerubo hakuna wachawi.
Abande na abarogi. Inche ngonyegenete Ekerubo abarogi tibaiyo.
Naamini hapo Ekerubo hakuna wachawi.
Ngonyegenete Ekerubo abarogi tibaiyo.
Lakini kuna sehemu zingine watu ni wachawi.
Korende chisemo chinde nchirao abanto na abarogi bogokumia gakora gogosuka bosio.
Hata akikuona unaendelea, huyu mtu ako na wivu, huyu mtu ako na chuki.
Omonto oyu gane ndamwamu, omonto oyu gane nerimero.
Kuna watu wako miba wanachukia hata watu wa familia zao.
Abanto bare baramagwa bagechete abanto beamate yabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Nashukuru Mungu kwa sababu watu wa mji huu
Koirane Nyasaye mbuya mono ase enchera abanto b'omochi oyo mbari igo.
hawako hivyo. Bwana asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Kuna watu hata wanachukia makanisa mengine.
Abanto mbare bagechete chikanisa chinde.
Watu wa Ekerubo mko sawa.
Abanto b'Ekerubo more buya.
Ndio maana naona watu hapa SDA wako hapa.
Lakini ndoche abaisiria bara Abakatoliki bachira ndoche kera omonto ara ase eng'encho omomwanchete Omonene.
Naona Wakatoliki wako hapa. Naona kila mtu ako hapa kwa sababu mnampenda Bwana. Nataka nikuambie ya kwamba miba ni mtu ambaye anakuambia usiingie kwa hiyo kanisa.
Nache gotebi ng'a rigwa na omonto okogotebi ng'a tosoa ase ekanisa eye.
Miba ni mtu ambaye anakuambia
Amagu na omonto ogotebi
kuna mahali pengine hata wachungaji wao wanaimba, wanatangazia watu kwa kanisa.
ase naro nonya na abarandi bakoreria abanto ase ekanisa.
Usiingie kwa hiyo kanisa ya Deliverance.
Tosoa ase ekanisa ebia Deliverance.
Usiingie kwa hiyo kanisa ya SDA.
Tosoa ekanisa ya SDA.
Usiingie kwa hiyo kanisa ya Katoliki.
Tokosoa ase ekanisa ya Katoliki.
Lakini swali langu ni je, wanaabudu nani?
Riswali riane neri ng'o bagosasima?
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Number 1, Yesu ni Mungu.
Ritang'ani Yeso Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Praise the Lord.
Yesu abakwe.
Yesu ni Mungu.
Yeso Nyasaye.
Wanasema ya kwamba yeye ndiyo njia.
Bagoteba ng'a eye nere enchera tokonyara goika ase Tata otaetereti asande.
Hawezi fika kwa Baba pasipo kupita kwake. Ni lazima upite kwa Yesu.
Goikoetera ase Yeso.
Yesu ndiyo Baba.
Yeso nere Tata.
Yesu ndiyo Mungu.
Yeso nere omwana o Nyasaye.
Ni lazima upitie kwake.
Goika toetere asare gokogenda aria igoro ng'aki.
Ukienda kule juu ni ngazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Kuna watu ni miba wa maisha yetu.
Abanto mbare amagu y'obogima bwaito.
Kuna watu ni miba wa maisha yetu.
Abanto mbare amagu y'obogima bwaito.
Kuna uwezekano unaweza kosa kuacha ulevi kwa sababu ya wale ambao mnatembea na wao.
Nabo ekonyarekana nabo orasinywe gotiga oboremu ase eng'encho y'abanto ogotara nabarabwo.
Kuna uwezekano unaweza kosa kuacha fitina kwa sababu ya wale ambao mko na wao.
Nabo ekonyarekana gwatinyirwe gotiga ebitina ase eng'encho y'abanto ore nabarabwo.
Nataka nikwambie ya kwamba hii mbegu ilikuwa nzuri.
Nache gotebi ng'a emusuro eyaenge engiya.
Mpanzi alipoenda, hiyo mbegu ilikuwa nzuri.
Omoremi ekero achiete emusuro eyaenge engiya.
Ingine ilianguka kwenye shamba nzuri, ingine ikaanguka kwa barabara.
Ngochana ekero yagwete ase riraba rigiya eyende ekagwa ase ebara aiyo y'enchera ekaborwa riroba.
Lakini hiyo ya barabara ilikosa mchanga. Ilipomea ilinyauka kwa sababu ilikosa mchanga.
Ekero yamera ekaoma ase eng'encho yaborete riroba.
Iliyoanguka kwenye miba, miba haikuiruhusu isonge.
Eyagwete ase amagu, amaguta ayetigete esuke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hata ukiwaambia unataka kuanzisha biashara,
Abanto barote otate gochaka obonchoreri
wanaanza kukuambia maneno yasiyofaa.
bagochaka gotebia amang'ana atabwenereti.
Sasa wewe unaanzisha hii biashara utaweza?
Bono aye gochaka ebiasara nonyare.
Watu wengi wamefungua biashara hii huko.
Abanto baboire ebiasara gari onsi.
Sasa hii biashara, watu wamefungua biashara wakaenda.
Ebiasara abanto baigorete bakagenda.
Kumbe malengo yao ni ya kufanya usisonge mbele.
Kumbe ekerenga kiabo bakogokora tosuka bosio.
Ni ya kufanya usisonge mbele.
Bakogokora tosuka bosio.
Nataka nikuambie kwa jina la Yesu.
Gotebia ase erieta ria Yesu.
Nataka nikuambie kwa jina la Yesu.
Gotebia ase erieta ria Yesu.
Wewe anza safari.
Aye chaka orogendo.
Wewe anza safari.
Achaka orogendo.
Wewe anza safari.
Chaka orogendo.
Yesu yuko na wewe.
Yesu noara amo naye.
Yesu yuko na wewe.
Yesu noara amo naye.
Toka miongoni mwao.
Ase mora
Maana lengo yao ni wewe uendelee kuombaomba.
egekora ekerenga kiabo ng'ogendere gosaberera.
Lengo lao ni wewe uendelee kuteseka.
Kerenga kiabo gendere gochandeka.
Lengo lao ni wewe uendelee kuumia.
Ekerenga kiabo gendere gochandeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Watu ni miiba kwa maisha yetu.
Abanto namagwa ase amagima aito.
Watu ni miiba kwa maisha yetu.
Abanto namagwa ase obogima bwaito.
Wanadamu ni miiba kwa maisha yetu.
Mwanyabanto namagwa ase obogima bwaito.
Unaweza songa vizuri, lakini wale ambao umetuzingira ni miiba kwa maisha yetu.
Nabo ogosuka buya. Bari batonchokanaine namagwa ase obogima bwaito.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
So umepata hata mwanaume anaambia mke wake usiende kazi.
Tonyo torikonyora nonya omosacha atoe mokaye togenda emeremo.
Tutajua kama wewe ndio mume wa hii nyumba ama ndio mimi.
Nari ndamanye gose naye omosacha bwa enyomba gose ninche.
Na ukiangalia hii pepo haitaki kwenda kazi.
Gokora risacha eri tati gochia meremo.
Saa zote inatembea na watu ambao ni walevi.
Chingaki chionsi agotara na abanto b'enguru.
Saa zote grupu ambayo anatembea nayo ni ya mashauri mabaya.
Egurupu agotara nero na abasemi obobe.
Ni ya mashauri si ya maendeleo.
Abasemi botari obwa Amagenderero.
Lakini anaambia mke wake usiende kazi.
Agotebia mokaye togenda emeremo.
Anaambia mke wake usiende kazi.
Agotebia mokaye togenda emeremo.
Anaambia mke wake usiende kazi.
Agotebia mokaye taenda emeremo.
Hao ni miba wa maisha yetu.
Aba ne magwa aba na amagu y'obogima bwaito.
Hao ni miba wa maisha yetu. Nataka nikuambie wewe ambao uko hapa, toka, toka, toka uende, maana Yesu atakusaidia.
Ate gotebia yore iga karwo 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 egekora Yesu nagokonye.
Maana Yesu atakusaidia.
Yesu nagokonye.
Kuna watu wanakataza watu hata kwenda kwa makanisa.
Abanto bare bagokania abanto mbae na chikanisa.
Nikupata umeingia kwa hiyo kanisa,
Nkonyore gwasoire ase ekanisa eywo.
utajua kama wewe ndio kichwa ama mimi ndio mkia.
Nario oramanye ng'a na inche na omotwe gose naye omo esababu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Esababu.
Kuna watu ni miba kwa maisha yetu.
Abanto mbare amagwa ase obogima bwaito.
Nikawa niko mahali kule kwetu Nairobi,
Nkaba iga aria seito Nairobi.
mke
Omokungu
ni miba kwa maisha ya mzee wake.
na amagwa ase obogima bwa omogaka.
Yeye ndio kusema kwa nyumba.
Nere ogokwana ase enyomba.
Yeye ndio kusema kwa nyumba.
Nere eriogi ase enyomba.
Na sasa kwa sababu yeye ndio kusema kwa nyumba, anafika mahali
Egekora nere ogokwana ase enyomba. Iga agoika ase
anaanza kupiga mzee.
ochaka goaka omogaka.
Anang'ang'ana kwa mzee, anapiga. Sasa huyo mzee wake anaitwa Ruben.
Omoyugani igo omogaka oyo akorokwa Rubeni.
Ruben, utaniumiza, na yeye ndio amekalia mzee kwa kichwa.
Rubeni ngonkorore.
Ruben, wewe utaniumiza, unanipiga.
Rubeni naye ogonkora.
Watu wanatoka huko wanaenda kupiga Ruben.
Abanto bagocha bacha goita Rubeni.
Kumbe ni mke wake ndio anapiga Ruben.
Korende nomokaye ogoita Rubeni.
Miba kwa maisha yetu.
Amagwa ase obogima bwaito.
Miba kwa maisha yetu ni wale ambao tuko na wao.
Amagwa ya obogima bwaito. Mbari tore na barabwo.
Ukiona mtu akisema naona kama hii maisha imenikalia ngumu, ni kwa sababu ya watu wako na wao.
Gokorora omonto agoteba. Ndoche obogima bwankong'eire. Ase eng'encho ya abanto are na barabwo.
Ni kwa sababu ya watu wako na wao.
Ase eng'encho ya abanto are na barabwo.
Nataka nikuambie kwa jina la Yesu, tumemleta Yesu jioni ya leo, mume wa waume wote, mfalme wa wafalme, ambaye yeye ndio tunatembeza jina lake, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, mtetezi wetu, anaitwa Yesu, mwokozi wetu.
Naende gotebia ase erieta ria Yesu. Twamoretire Yesu emarogoro Omosacha bwa abasacha bonsi. Omorwoti bwa abarwoti. Nere tokoraria erieta riaye. Akorokwa Yesu. Akorokwa Yesu. Omoegereri oito. Akorokwa Yesu. Omotori oito.
Kimbilia kwake, kimbilia kwake, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu.
Minyoka asare. Minyoka asare. Minyoka ase Yesu. Minyoka ase Yesu.
Yeye ndiye mwokozi wetu, anaweza kukuokoa.
Nere omotori oito. Nanyare gogotoria.
Utatokaje kwa hii miba?
Naki orarwe ase amagwaya.
Lazima umtambue Yesu.
Goika omomanye Yesu.
Utatokaje kwenye hii miba?
Naki orarwe ase amagwaya.
Lazima umtambue Yesu.
Goika omomanye Yesu.
Lazima umtambue Yesu.
Goika omomanye Yesu.
Umkaribie Yesu kwa maisha yako, ili kwamba Yesu akutetee.
Omwarigani Yesu ase obogima bwao. Egere Yesu akwegerere.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Haleluya.
Haleluya.
Watu wa Keribo, Bwana Yesu asifiwe.
Abantu bekerwa Yesu abakwe.
Yesu peke yake.
Yesu bweka.
Yesu peke yake.
Yesu bweka.
Isaiah 53
Isaya 53
verse number 5 inasemaje?
isano Naki egoteba.
Isaiah 53 ni verse number 5.
Isaya 53 egoteba iga 53:5 egoteba korende niga agetwe chingoma ase engencho y'ogosaria gwaito agakoborwa ase engencho y'obobe bwaito.
Bwana Yesu asifiwe.
Era akaegwa egesusuro erinde intwe tonyore omorembe ase ogwakwa kwaye intwe twagweniwe.
Alizarauliwa.
Agachaywa.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni nani?
Onesa
Yesu alizarauliwa na kukataliwa na watu.
oyung'o Yesu agachaywa akangwa n'abantu
Mtu wa huzuni nyingi.
omonto bw'obororo obonge. 5.
Yes, in verse 5. Bali aliyejeruhiwa, asante sana.
Akaegwa chinkoma.
Bali aliyejeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu na amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu abakwe.
Huyo ni Yesu tunatangaza.
Oyu nere Yesu tokoraria.
Huyo ni Yesu tunatangaza.
Oyu nere Yesu tokoraria.
Alipigwa mijeledi, alisulubishwa, akanyanyaswa kwa sababu ya dhambi zetu.
Igagetwe chinchi akabambwa agateswa ase engencho y'ebibe biaito.
Leo nimekuja kukuambia Yesu huyu alitupigania ili kwamba sisi tuwe huru.
Areo nache Yesu yagatorwanera egere intwe tobe abasibore tokomorari Yesu.
Tunamtangaza Yesu. Njoo kwa Yesu jioni ya leo.
Twase Yesu bono.
Njoo kwa Yesu jioni ya leo.
Twase Yesu Bono.
Njoo kwa Yesu jioni ya leo, maana huyu Yesu alisulubishwa, huyu Yesu aliteswa kwa ajili yetu, kwa ajili yako, kwa ajili yako.
Ase Yesu amagoro egekora Yesu abarusetwe agachandwa ase engencho yaito, ase engencho yao, ase engencho yao.
Hivi leo tuko huru kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu.
Nagekora rero torabasibore ase engencho ya Yesu, ase engencho ya Yesu, ase engencho ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Onesa bakwe Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu, ambia mwenzako Yesu, Yesu peke yake, Yesu peke yake alikufa msalabani, alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya matatizo yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, ili kwamba sisi tuwe huru.
Tebio yomino Yesu, Yesu bweka, Yesu bweka agakwasa omusaraba, agakwasa omusaraba ase engencho y'ebibe byaito, ase engencho y'emechando yaito, ase engencho y'ebibe byaito. Egera intwe toba abasibore.
Njoo kwa Yesu ndugu yangu, njoo kwa Yesu mpendwa.
Inchwe ase Yesu momura minto, inchwe ase Yesu omwanchwa, inchwe ase Yesu twakoremia noro okoremi gwankoro ogokonyi nkoro asande.
Kwake kuna amani, kwake kuna faraja, kwake kuna msaada. Njoo kwa Yesu ndugu yangu, njoo kwa Yesu ndugu yangu.
Inchwe ase Yesu enduminto, inchwe ase Yesu endugu, ase Yesu bororo tiboiyo, ase Yesu nomogoko bwoka.
Kwa Yesu hakuna huzuni, kwa Yesu kuna furaha tele. Bwana Yesu asifiwe.
Moresa bakwe
Ukiona watu wakimtangaza Yesu,
gokorera abanto bakorari Yesu, gokora abanto bagotera amatera n'abanto baboriwe.
ukiona watu wakiimba nyimbo, ni watu ambao wamekombolewa. Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona. Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona. Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona. Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona.
Na sasa nimepona, nimedungwa sindano. Na gokorera abanto bagotera amatera ayo
Ukiona watu wakiimba nyimbo hizo, ni watu ambao wamekombolewa.
n'abanto baboriwe.
Ukiimba anamaanisha, akiimba anamaanisha yale Mungu ambaye anamtendea.
Gogotera igo mineti, gagotera iga mineti ari Nyasaye amokorerete.
Bwana Yesu asifiwe.
Bona Yesu abakwe, Bona Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ambaye tunamtangaza, huyu Yesu ambaye tunamtangaza alitufanya ambao wale ambao hatukuwa na kitu tunakuwa na kitu.
Oyo Yesu tokoraria, oyo Yesu tokoraria iga tokorete baria totarenge na gento tokaba na egento.
Ndio Yesu tumekuletea, ndio Yesu tumekuletea, ndio Yesu tumekuletea, ndio Yesu tumekuletea, ndio Yesu tumekuletea.
Oyo nere Yesu twakoreteire, oyo nere Yesu twakoreteire, nere Yesu twakoreteire, nere Yesu twakoreteire, nere Yesu twakoreteire.
Bwana Yesu asifiwe.
Bona Yesu abakwe.
Yesu, huyu mwanamume Yesu alitupigania.
Yesu omosacha o Yesu gatorwanerete, omosacha o Yesu otokorire twabeire abanto, omosacha o Yesu otokorire tokororekana ase eng'encho ya amabera aye.
Huyu mwanamume Yesu ametufanya tuko watu. Huyu mwanamume Yesu ametufanya tunaonekana kwa sababu ya neema zake. Wewe ambao uko hapa haujampokea Yesu, wewe ambao uko hapa haujampokea Kristo, wewe ambao uko hapa haujampokea Bwana, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Ayoriga toramonyora Yesu, ayoriga toramonyora Kristo, ayoriga toramonyora Omonene. Inchwe ase Yesu, inchwe ase Yesu, inchwe ase Yesu.
Anasema njooni kwangu wale ambao mmelemewa na mizigo mizito.
Gaoteba inchwe ase ende niwe mwensi mwarosigwe nakobeka ne chiguruba chindito ate natotimokie nekobwati chiguruba ching'ana ki nao chiguruba chiamarwaire, chiguruba chiogotinda, agoteba inchwe ase ende.
Anasema atatupumzisha. Haijalishi ni mizigo ya aina gani, mizigo ya magonjwa, mizigo ya ulevi, anasema njoo kwangu. Si umeona kuna watu ni wazima tu,
Twaroire abanto na abagima
lakini ukipatana na wao ni walevi, wanakaa watoto, wengine wamelala kwa mitaro, wengine hawajielewi.
korende gokonyora na barabwo n'abatindi bakorekana abana abande baraire ase emetaro bande mbemanyeti gokomorigereri
Na ukimwangalia ni mtu ambaye anaweza kaa na familia vizuri,
n'omonto omenyete ne amate buya korende amarwa amosaririe ate batemoro abono karwa ase emechando eywe, karwa ase emechando ase Yesu.
lakini pombe imemharibu. Nataka nikuambie jioni ya leo, toka kwa mateso haya, toka kwa mizigo hizi, njoo kwa Yesu. Yesu anaokoa.
Yesu agotoria ase Yesu omogoko noro ase Yesu orembe noro ase Yesu oiranero.
Njoo kwa Yesu, kuna furaha. Njoo kwa Yesu, kuna habari. Njoo kwa Yesu, kuna raha. Bwana Yesu asifiwe.
Bona Yesu abakwe, Bona Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana, amenibadilisha. Yesu amenibadilisha Bwana.
Yesu ni Bwana,
Yesu ni amenibadilisha Bwana.
Yesu ni Bwana,
Yesu ni nilikuwa mjanja sana, Yesu ni akanibadilisha.
Bwana, Yesu ni Bwana,
Yesu nilikuwa mjanja sana, Yesu ni akanibadilisha.
Yesu ni Bwana, Bwana,
Yesu.
Yesu ni Bwana.
Unapoona watu wakiimba hivyo, huyu mtu amebadilishwa, huyu mtu amebadilishwa, huyu mtu amebadilishwa na Bwana, na ndio maana anaimba.
Akaroro chando bagotera igo omonto oywo onchorerigwe, omonto oywo onchoirwe, omonto oywo oichoirwe n'Omonene gekobera agoteba abantu kebande
Wengine watu tulikuwa hivyo, lakini.
Bwana akatubadilisha.
Twarenge igo. Korende Omonene agatonchora.
Bwana akatubadilisha.
Omonene agatonchora.
Jehova akatubadilisha.
Bono agatonchora.
Jehova akatubadilisha.
Jehova agatonchora.
Yesu anabadilisha maisha ya mtu.
Yesu gagonchora obogima bwa omonto.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Kuna watu wanaweza jifanya wanakusaidia, lakini nyuma yake ndio mwiba wa maisha yako.
Abanto bare barekore nankogokonya bare. Korende magega yao namagu ya obogima bwao.
Unawaambia shida zako.
Bagoteba emechando yao.
Unawaambia shida zako.
Kwabatebia emechando yabo.
Unapata ya kwamba mimi mzee wangu alinipiga.
Nengo mwakore gagagete.
Nililala njaa, nimelala njaa tu leo.
Nararire enchara rero.
Lakini baada ya siku mbili unaipata hiyo maneno kwa pastor.
Nyuma ya matuko abere kwanyora amang'ana ase
Unapata hiyo maneno kwa ndugu yule mwingine.
Kwanyora ase momura omino onde.
Unapata hiyo maneno kwa yule mtu mwingine.
Kwanyora amang'ana aywo ase omonto onde.
Mtu ambaye unaamini anafika mahali anakugeuka.
Omonto oywo bwegenete oika ase ogonchokera.
Anakuwa mwiba kwa maisha yako.
Abarigwa ase obogima bwao.
Anakuwa mwiba kwa maisha yako.
Abarigwa ase obogima bwao.
Mtu ambaye anafanya biashara kama huyu mama wetu anauza hapa.
Omonto okora obonchoreri. Buna omong'ina oito okoniga.
Mtu ambaye anakuja kukopa anamwambia nitakuletea kesho.
Omonto ocha gokabesera. Omotebi ninkoretera nkio.
Hiyo kesho inapita, inamaliza mwezi.
Keso ya mambi yaeta. Omonto enyoera.
Bwana asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Huyo mtu ni mwiba kwa maisha ya biashara ya huyu.
Omonto oyu namagwa ase ebiasara.
Huyo mtu ni mwiba kwa maisha ya huyu mtu.
Omonto oyu namagwa ase omonto oyu.
Huyo mtu. Na hivyo ndivyo watu wengi wanafanya.
Na abanto abange nabo bagokora igo.
Nataka nikuambie jioni ya leo, njoo kwa Yesu.
Aye goteba moroba bono. Twase Yesu.
Kwa Yesu kuna kila kitu.
Yesu ase kere gento kera ase Yesu.
Kwa Yesu kuna kila kitu. Kwa Yesu kuna kila kitu.
Kere gento kera ase Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Nataka nikuombee jioni ya leo.
Nate gosabere magoro ya bono.
Nataka nikuombee jioni ya leo.
Nate gosabere magoro ya bono.
Nataka nikuombee jioni ya leo.
Nate gosabere magoro ya bono.
Nataka nikuombee jioni ya leo.
Gosabere magoro ya bono.
Wewe ambao umesongwa na matatizo, umekuwa na mizigo mizito, nataka nikuombee jioni ya leo ya kwamba Bwana akusaidie.
Aye wamigirwe na mechando. Wabeire ne chikubira chindito. Nate gosabere magoro ya bono. Monene agokonye.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Naomba usongee karibu.
Nasabire osuke ang'e.
Songea karibu.
Suke ang'e. Suke ang'e.
Songea karibu, songea karibu.
Suke ang'e.
Wale wote ambao tuko kule,
Abantu bari tore igoro ari.
watu wa Kerubo tumebarikiwa sana.
Abantu bekere twasesenigwe mono.
Tunapenda maombi kila wakati.
Twatwanjete amasabo kera engaki.
Tumebarikiwa na Bwana.
Twasesenigwe na Omonene.
Na ndio maana Bwana anatupigania.
Na yekora Omonene agotorwanerera.
Na ndio maana Bwana anatupigania.
Yekora Omonene agotorwanerera.
Na ndio maana Bwana anatupigania.
Na yekora Omonene agotorwanerera.
Na ndio maana Bwana anatupigania.
Na yekora Omonene agotorwanerera.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Nataka msimame tu pale.
Ndaje motene nabo.
Nataka msimame pale pale huko mwisho.
Motene nabo omoerio.
Simameni tu pale.
Abwe Kenya abwo omoerio.
Na itakuwa wale wote ambao mko huku.
Abari mwesi murari.
Wengine tusimame hapo tuache barabara katikati.
Abande totenene gabo tobeke baragati.
Na itakuwa ni vizuri kabisa.
Na nebe buya.
Wale ambao mko huku wote tusonge huku.
Abamore batatu tire rogoro abwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Nataka nikuombee.
Naite kogosabira.
Tujipange, wengine msimame kule.
Tweroberia abande motene rogoro aria.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sereta ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sereta ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sereta ya Yesu Kristo.
Nataka mtoke kule tusonge hapa.
Naite korugora abuto.
Nataka tuombe na wewe kwa jina la Yesu.
Naite tosaba na sereta ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sereta ya Yesu.
Kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Sema kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Sema kwani ni jambo, kwani lipi hilo, lipi hilo yeye asiloliweza?
Jambo
Sema kwani ni jambo,
kwani jambo
lipi hilo yeye asiloliweza? Sema kwani ni jambo,
kwani jambo
lipi hilo, hilo Baba yeye asiloliweza. Sikiliza mtoto wa Bwana ambaye uko hapa.
Mwana Nyasaye ore iga.
Ndio unaweza sema maisha yako uko sawa, Unaweza sema niko sawa.
Ena Obogima bwao mbuyore. Nabo ogoteba mbuyande.
Unaweza sema maisha yangu niko sawa.
Nabo obogima bwane mbuyande.
Unaweza sema niko na nyumba nakula vizuri niko sawa.
Gwatanire na enyomba engiya mbuyande.
Lakini kumbe hauko sawa.
Korende tori buya.
Kuna mambo yanakusumbua.
Amang'ana naro agochandete.
Kuna mambo yanakuandama.
Amang'ana naro agokobwatia.
Nataka nikwambie jioni ya leo, hata mimi ukiniambia sitakusaidia.
Nache goteba imoroba bono. Nonya inche gontebi tinkogokonya.
Nataka tuambie Bwana aliye juu.
Nache totebie Omonene oyo ore igoro.
Biashara zako ulifungua, kuna watu wako na mashamba hapa hawawezi jenga, ni kwa sababu hakuna pesa.
Obonchoreri bwao kwaigorete. Abanto mbare na emegonda. Bakonyara kuagacha. Agekora besa nchiyo.
Maduka yangekuwa yamejaa hapa.
Chiduka ngachichira.
Tazama, kuna mengine yamefunguliwa.
Egekora nga yande nare igorire.
Aliyejenga hili duka alikuwa na malengo, alimpatia pesa, lakini limelala.
Oyo agachete eduka eye. Igarenge ekerenga kebwa chibesa. Korende
Limelala kwa sababu hakuna kitu,
igori eduka eraire tebwati kende.
hakuna mtu amefungua, hakuna mtu amekuja kurenti hiyo duka.
Onde taiyo okoigora. Onde taiyo ochire gokomboa enyomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Ase abakwe.
Nataka tuombee mji wetu.
Nache tosabere omochie oyo oito.
Nataka tuombee mji wetu.
Nache tosabere omochie oyo oito.
Nataka tuombee mji wetu.
Nache tosabere omochie oyo oito.
Mji wa Kerubo, Bwana utende makubwa.
Omonto bwekero Nyasaye okore omonene.
Biashara tufunguliwe.
Ebiasara bigorerwe.
Wale ambao mko mbali tusonge karibu.
Bari morare sukang'e.
Kama unapenda mji wako songa karibu.
Onye gwanchete omochie osukang'e.
Asanteni sana dada zetu ambao mko hapa, tusonge hivi.
Buya morasubati bamino morasuka iga tusuka gocha.
Ya, kama tunamtii Bwana tunaweza songa hivi. Asanteni sana.
Mokonyara koigwera Omonene suka gocha.
Isipokuwa tu wale ambao wanauza pekee.
Bari boka bakoni me.
Maana mtu anaweza chukua biashara zao.
Ekero omonto nabo arababeke.
Na unajua hapa si kila mtu anakuja kuomba.
Iga amatari kera omonto ocha gosaba.
Kila mtu ako na malengo yake.
Kera omonto nane ebirenga biaye.
Mama anaweza toka hapa anakuja hapa anapata mandazi yake hakuna.
Mong'ina nabo arache akoruga. Nyora amandasi aya achire.
Tunabaki kwa matatizo.
Twasoa ase emechando.
Sio kila mtu amekuja kuomba.
Tari kera omonto ochire gosaba.
Hata kwa kanisa sio kila mtu anaenda kuomba.
Ano ase ekanisa tari omonto kera omonto nane ekerenga kiaye ekeng'ao.
Kila mtu ako na lengo lake tofauti. Kuna wengine wanakuja kuomba ili kwamba ufilisike.
Bande bare bagocha gosaba ng'a
Kuna kutu watu wanaomba ili kwamba uanguke.
bande bare bacha gosaba ng'a ogwe.
Wale vijana wetu ambao mko kule,
Abasae bari baito morari.
wala kina mama zetu, Mungu anawapenda sana.
Abang'ina bari baito moteneine aria. Nyasaye gabanchete mono.
Tunaomba tusogee hapo tuombe.
Tosuke gocha abasae bari na abang'ina bari gocha.
Wale vijana wetu ambao mko huko, wale vijana wetu tusonge huko ili kwamba tuweze kuomba.
Abasae bari more iga aria. Abasae bari baito suka gocha. Egere tonyare gosaba.
Taka tuombee mji wetu.
Naye tosabere omochie oito.
Taka tuombee mji wetu.
Naye tosabere omochie oito.
Maana mji wetu huu ni mzuri.
Egekora omochie oito nomuya.
Huu mji wetu ni mzuri.
Omochie oyo oito nomuya.
Haijalishi ni mangapi umepitia.
Ere kobwati narari gwatebire.
Kuna watu wamepita maisha machungu.
Abanto bare bagoetera omorero omorero.
Kuna watu wanapitia katika hali ya uchungu.
Abanto bare bagoetera omorero.
Kwa ndoa zao wanapitia kwa machungu.
Abagaka bagoetera omorero.
Majirani hawawapendi.
Abamatemba bancheti.
Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu kuna uwezekano akakuondolea.
Nache goteba imoroba ya bono. Abekonyarekana Nyasaye akoruseri.
Kuna uwezekano hiyo tatizo likakuondokea.
Mochando nabekonyarekana Nyasaye akoruseri.
Kuna uwezekano Bwana akaleta amani sasa hivi.
Abekonyarekana Nyasaye arete omorembe bono iga.
Kuna uwezekano Bwana akaleta amani.
Abekonyarekana Omonene arete omorembe.
Maana kwake kuna amani.
Egekora asare omorembe noro.
Maana kwake kuna amani.
Asare omorembe noro.
Kuna watu wanafanya biashara hapa lakini hawapendani.
Abanto bare bakora obonchoreri korende mbanchaini.
Bwana asifiwe.
Mono Yesu abakwe.
Mimi kuna wakati mama yangu alikuwa na biashara.
Chingaki nchire mama ominto abwate obonchoreri.
Sasa wakati huo nilikuwa nimeokoka kidogo.
Chingaki echi konye natorikire ake.
Lakini mama yangu alikuwa na wivu.
Mama iga abwate endamwamu embe.
Alikuwa ananiambia, aki imagine yeye kama hana chumvi na mtu amekuja kununua chumvi kwake.
Are gontebi iga. Ere onye tabwati echumbi omonto ochire komogoria echumbi.
Anakuambia pita kwa hii duka, enda kwa hiyo nyingine.
Agontebi ng'ete etuke.
Enda kununua kwa mama Maureen.
Otume ogore ase mama mori.
Usiende kwa huyu mama.
Togenda ase omong'ina oyo.
Huyu mama kuna roho mbaya, pesa zako.
Mong'ina oyo abwate.
Hivi ndivyo watu wengi wanafanya.
Nabo abanto abange bakorire.
Kwa nini maduka yetu haisongi mbele?
Gekora chiduka chiaito chitari gosuka bosio.
Kwa nini mtu anafungua tu leo duka, kesho amefunga?
Gekora omonto akoigora eduka ero. Mambia osieki.
Ni kwa sababu wale ambao tuko na wao ni miiba wa maisha yetu, ni miiba wa maisha yetu.
Nase eng'encho bari tore na barabwo. Namagu ya obogima bwaito. Namagu ya obogima bwaito.
Lakini nimekuja kutangazia jioni ya leo, watu ambao ni miiba wa maisha yetu, Bwana anatuondolea, Bwana anatuondolea, anatuletea watu wazuri ambao ni wa kututia moyo.
Korende nachire gokoranderia. Emorogoba ya bono. Abanto bare amagu obogima bwaito. Omonene gagotoruseri. Omonene ngotoruseri are. Gagotoretera abanto abaya. Abagotobeka omoyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bono Yesu abakwe.
Inulia tu Bwana mikono zako juu.
Imokererie Nyasaye amaboko ao igoro.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Erieta la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Erieta la Yesu Kristo.
Na tunapoabudu wimbo huu, wewe mwambie Bwana mambo yako.
Kera togosasima ogotera aye otebie Omonene ekerenga kiao.
Mwambie tu Bwana matatizo yako.
Otebie emechando yao.
Na utaona Bwana akikusaidia.
Torore Nyasaye gakogokorera.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Erieta la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Erieta la Yesu Kristo.
Mungu anakutambua vyema.
Nyasaye gakomaete mono.
Watu wamekusema bila wewe ni masikini.
Abanto bagokwanire buna ore omotaka.
Watu wamekusema bila wewe hauwezi.
Abanto batebi buna otari konyara.
Watu wamekusema bila wewe hauwezi.
Abanto batebi buna otari konyara.
Watu wamekudharau na jamii yako.
Abanto bagochaire ne amate yao.
Watu wamekudharau na jamii yako.
Abanto bagochaire ne amate yao.
Nataka nikuambie jioni ya leo.
Ogote imorogo ya bono.
Nataka nikuambie kwa jioni ya leo.
Imorogo ya bono.
Yesu ambaye anapenda watu wote.
Yesu anchete abanto bonsi.
Yesu ambaye anapenda watu wote yuko
Yesu anchete abanto
Yuko tayari kukusaidia.
Narange gokonya. Narange gokonya.
Kilio kinaisha leo.
Ekerero nkoera kere rero.
Funika tu macho yako.
Sieka maisao.
Ambia tu Bwana jambo kwa moyo wako.
Tebia omonene ring'ana ase omoyo. Kwana na omonene.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Erieta ria Yesu Kristo.
Ambia tu Bwana jambo kwa maisha yako.
Tebia omonene ring'ana ase obogima bwao.
Kwa jina la Yesu. Tamka tu jambo. Unataka Bwana akufanyie nini?
Kwana ring'ana. Inki otaete omonene agokorere.
Nimechoka kuonewa. Nimechoka kilio. Baba Mungu naja kwako. Nibariki na mimi. Nimechoka kuonewa. Nimechoka taabu. Baba Mungu naja kwako. Nibariki na mimi. Nibariki, nibariki, nibariki Bwana. Nibariki, nibariki, uniguze Bwana. Nataka tuambie Bwana akusaidie. Bwana akusaidie. Bwana akusaidie. Jehova akusaidie. Nimekuja kwako Jehova jioni ya leo.
Nachire ase ore Jehova emorogoba ya bono.
Nimenyanyaswa vya kutosha.
Nachairu yaisanire.
Kuna watu hapo wananyanyaswa mpaka na wanajamii wao.
Abanto mbara
Watu wananyanyaswa mpaka na walioolewa kwao.
bachandiru nabo abaretete sobo.
Mama mkwe amekuwa kikwazo.
Omokungu obeire egekwaso.
Baba mkwe amekuwa kikwazo.
Omokungu obeire egetambero.
Watu wa jamii wamekuwa vikwazo.
Abanto babeire nachire ase morogoba bono.
Nataka nikuambie jioni ya leo, kuna uwezekano, kuna uwezekano Baba akakusaidia.
Abekonyarekana. Ekonyarekana. Monene agokonye.
Naamka asubuhi, naamka asubuhi, alfajiri na mapema, naenda niendapo kutafuta riziki, mchana kutwa wa jua kali, mvua ndio kivuli changu Bwana. Nimesikia hivi leo ulimbariki Abrahamu. Baba Mungu naja kwako, nibariki na mimi. Nilisikia tena leo. Oh Jesus, nataka tuambie Bwana tusaidie, ya kwamba Bwana tubariki, ya kwamba Bwana tubariki.
Totebia omonene atosesenie. Ng'o omonene atosesenie.
Bwana abariki uzao wetu, Bwana abariki ndoa zetu, Bwana abariki ndoa zetu.
Monene asesenie oroiboro rwaito. Monene asesenie chinywomo chiaito. Monene asesenie chinywomo chiaito.
Jioni ya leo Jehova anatusaidia
Ase morogoba bono Jehova ngokonyare.
kwa jina la Yesu Kristo.
Erieta ria Yesu Kristo.
Tumenyanyaswa vya kutosha, tumenyanyaswa vya kutosha, tumenyanyaswa vya kutosha,
Gwachandirwe yaisanire. Gwachandirwe yaisanire. Gwachandirwe yaisanire.
tumenyanyaswa vya kutosha, tumenyanyaswa vya kutosha.
Gwachandirwe yaisanire. Gwachandirwe yaisanire.
Sikiliza mtoto wa Mungu, kuna uwezekano ni watu ambao mnakaa na wao ndio wanafanya unaendelea kukaa katika hiyo hali.
Taitotegera omwana o Nyasaye. Nabekonyarekana n'abantu momenyete nabwo. Nabo agokora ogenderete koba ase aywo.
Kuna uwezekano watu ambao tunakaa na wao ndio wanakuwa miiba wa maisha yako.
Nabekonyarekana abanto tomenyete nabwo. Nabo babeire amaguya obogima bwao.
Piga hesabu, piga hesabu.
Ake esabu. Ake aye esabu.
Marafiki ambao mnazunguka na wao
Abasani bagonchokanaine.
wamefanya nini?
Inki bakorire.
Wewe mwanamke ambao umeoleka,
Aye omokungu onywomire.
do you know that? Nataka nikwambie kitu.
Ntaete gotebia egento.
Kuna mtu ambaye alioleka hapa.
Omonto naro onywometwe asaya.
Kuna mtu hapa ambaye aliwahi ameoleka,
Omonto naro onywomire asaya.
alipata kitanda kama boyfriend wake kinaangalia huko.
Anyorete egetanda buna eboyfriend yaye gekorigereria iga aria.
Mpaka saa hii wamemaliza miaka 15, kitanda bado inaangalia huku.
Bakorire emiaka 15. Egetanda noo kerigeretie aria.
Hajakuwa na mabadiliko hata kubadilisha kitanda.
Tanya konyora obonchori bwa ogochenjia egetanda.
Hajapanga nyumba yake.
Tanya korobanga enyomba yaye.
Mattress ambayo mlilalia tu wakati mlipatana mara ya kwanza ndio bado iko sasa hivi.
Egematuresi korwa mwanyorete ritang'ani ng'a nero mpaka bono mokorarera.
Kuna uwezekano wewe ndio mwiba wa ndoa yako.
Nabo eranyarekane naye amaguya obomenyo abanto tobatari obagenderero.
Kuna watu sio maendeleo. Kuna watu hata kikombe kununua ni shida.
Nonye egekombe kogora na emechando.
Kuna wanadada hata kununua kikombe ni shida.
Abanto mbare okogora nonye na egekombe na emechando.
They are stagnant, hawajui.
Bakwamete mbabaete.
Kazi yake ni kutengeneza nywele.
Egasi yaye nokorosia etuki.
Nywele anaweza weka ya 2500.
Na bakorosia enywere chilifu ibere na mia tano.
Lakini hata kikombe kununua
Korende egekombe kogora.
hata kikombe, uende wewe unaweza kuwa mwiba wa maisha yako.
Kogora nonye egekombe. Nabo eranyore naye amagu ya obogima bwao.
Unaweza kuwa mwiba wa maisha yako.
Nabo eranyore naye amagu ya obogima bwao.
Wakati mzee analeta shida na kupimua, unaanza kusema mzee ni mbaya.
Ekero omogaka okominyokia. Wacha goteba omogaka na omobe.
Lakini shida si mzee, ni wewe mwenyewe ndio mwiba.
Omochando tari omogaka. Naye omonyene emechando.
Ni wewe mwenyewe ndio mwiba.
Naye omonyene emechando.
Nataka nikwambie jioni ya leo, kuna uwezekano kikundi ambacho unakaa nacho ndio kinafanya ukue hivyo.
Naye goteba omogoro ya bono. Nabo eranyarekane ekundi ore na kerokio. Naki egokora ore igo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Tumekuja kutangazia habari njema ya kwamba mwiba lazima ukuondokee.
Twachire gokorariria amang'ana amaya. Ng'a amagu goika akorwera ao.
Huu mwiba lazima ukuondokee.
Amagu goika akorwera ao.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Uko hapo unataka kumpokea Yesu?
Nore iga otagete komonyora Yesu.
Umechoka na hali ambayo uko nayo.
Kwarosire na emechando ore nero.
Nataka utulie tu kidogo.
Ntaetokire.
Umesema ya kwamba nimechoka na hii life ambayo niko nayo.
Gwatebire ng'a na rosire na obogima obonde naboro.
Tangu mwaka uanze sijawahi fanya kitu.
Koruchakera omwaka ochagete tindakora kende.
Tangu mwaka uanze hakuna kitu nimefanya.
Korwa omwaka ochagete tindakora kende.
Nimechoka na hii hali.
Kwarosire na obogima obo.
Ni kwa sababu sijampokea Yesu.
Ase eng'encho otaramonyora Yesu.
Ni kwa sababu sijampokea Yesu.
Ase eng'encho otaramonyora Yesu.
Ni kwa sababu sijampokea Yesu.
Ase eng'encho otaramonyora Yesu.
Na kwa sababu ya hili neno umeona umpokee Yesu.
Na ase eng'encho ring'ana eri kwarorire mbuya omwarigani Yesu.
Ukiwa tu umefunga macho yako hivyo.
Kore omiameti amaiso ao egesaku.